Oi, hii ni nini? Nilisikia vitu utaninunulia Christmas. Sasa wewe ulihapo utawahi machua. Miwani, kwani huoni? Hapana, nataka zile za jua. Zile nyeusi za jua kali. Eh, za jua kali ngoja, hapana, si wale jua kali mafundi like sunglass ya nini?
God have mercy upon us.
Kwani raundi sherehe unaikulia mbinguni ati unajiami before ufike kwa jua?
Oh my God.
Baba, si nilikushow raundi inaenda na huko Mombasa bahari. Unadhani huko maji iko na omena kaa Kisumu bwana, utamezwa na nyangumi. Enda kwa rada baba, wewe usitenge. Haya, mimi siko. Hii ni suitcase umeandika hapa. Ai, si ndio kwa unataka nibebe manguo na gunia baba? Suitcase ya kubebea suti unataka kubebea mitumba ndani?
God have mercy upon us.
Si ndio kwani kuna mtu atajua? In fact hata nimesahau kuandika shura. Ati chura? Kaji hapana shura. Hiyo ndo ni ile kitu fulani ya kuweka viatu. Naeka viatu gani sasa na uko na pia tatu slippers, gumboots na safari boots? Ai, sinaweza giftiwa na mabeste wangu pia. Sasa mimi nikuache uende Mombasa kuomba viatu? Ah, ni sawa basi wachana nayo. Si basi utaninunulia dikani kuku twende tuchinjie na huko. Hata umetaja kuku kanikumbusha bwana, shosho yako alikuwa anataka uende mashamba kuonesha ukatia ng'ombe nyasi. Ah, baba usianze.
God have mercy upon us.
Nishamaliza ni hivyo tu, anataka ukuwe mkulima hodari. We hata ngoja nitoke Mombasa. Ona ulevi shosho yako akongojee juu umeenda kutumbukia kwa maji ya chumvi. Ai, kwani hezi ngoja. Ngoja ngoja umiza maini. Ai, kaa ni kuumia tu basi itabidi ameumia.
God have mercy upon us.
Sasa alikuwa mlevi, hakuna maini atakufa. Ai, nasia. Na kununulia panga lazima ukuwe mkulima. Unakataa kwenda kuona shosho yako na ndo amekulea. Unajua hii ploti inanishangazanga sana. Nikiwaambia ukweli wananiita mchawi na nikinyamaza wanasema naongojea urogi itimie. Kwani wananionanga aje? Okumba.
Apostle, we hear of this.
Okumba, si nilikwambia asiyesikia la mkuu ndiye mkuu. Hata nilikuwa nishasahau nilisomeshanga kuku. Anyways, guess what? Nini? Umeshinda vyeti? Hapana, sasa wewe. Haujaona jirani amejifungua? Sasa jirani na stori za mkuu zimetoka wapi? Haujaona amezaa kiwe? Chini ya mtu mkubwa, hujaona amezaa kawete? Aiaje sasa baba, mtoto ako like 3 days old hata hajui kutembea, ushasema ni kiwete. Bwana unasema nini? Si uende ujione kamenunuliwa hadi wheelchair. Hadi wheelchair. Oh, sikieni baba, hiyo si wheelchair, hiyo si ni ile troli ya kusukuma mtoto. Troli kwani ni mayai ama unamaanisha aje? Like hiyo ni ile ya kusukumanga mtoto, sijui ni itangwaje. Kwani haujaona couple star wakisukuma mtoto na ako kaki? Haya ikaangi kama ya hawa ama wamechukua second hand. Unajua ya hawa inakaa kama si wheelchair, inakaa kama ile ya kubebea mizigo town.
God have mercy upon us.
Labda wameimprovise, lakini wewe jua hiyo si wheelchair. Wewe na si generation mtatuonesha maneno, yani hata besheni ya kuoga amenunuliwa ingine na kasha shuta anaingia ndani.
My Lord, I wonder.
Obvious baba, mtoto hezi oga na besheni ya kawaida si atapata infection. Ati infection. So unajua sisi tulikuwa tunaoshewa kwa nyungu. Nyungu ya chakula inaweza kuwa ya kufua bwana.
What are you saying?
Unajua mimi nimeoshewa hadi kwa mto. Unastuka na sasa hiyo huna manguo, unavalishwa matawi na kama miti imekauka unapakwa matope. Wa, na kwani ukipakwa kuna yenye ushaimeza? Kwa nini? Si kwa ubaya, lakini kuna vile unaongeanga matope. Wewe, kwa leo ni kofi tu, kesho ngumi una paralyze. Lingo.
Fúnkẹ́ tó sí mú lẹ́yìn ó tiẹ̀ ti jáde. She what?
So young man, according to my results, you have tested positive for marasmus. That's why unaona umekonda. So kuanzia leo utakuwa unakula boiled mayai 1 times 3 na supu ya mifupa, sawa sawa? Unanipa hizo mayai? Hapana, utajinunulia but kwa leo tu acha nikuwe mzuri nikupatie moja na usizoee. Sawa daktari, lakini sasa kusema ukweli kuanzia kesho nitakuwa natoa wapi jamii? Mimi sijui, si utajipanga, utaenda hata kama utachukua kuku ya loan. Ulifanya mdogo mdogo na ukuwe mjanja, uchukue yenye iko na mimba. Ndio ikuwe inataga daily. Kuku ya loan tena? Ndio, ama unataka kukonda ukufe? Hapana. Haya basi, enda hata kwa mchawi uitishe kuku ya atamata between life and death and the goal is to survive. Sawa. So utaenda room number 24, useme ugonjwe mayai moja. Sasa kutoka hapo si utajipanga. Sawa, unaweza nipatia tu dakika 10 nikimbililia kachumbari na chumvi. Ni vile utaamua wewe, bado ujue ukitoka kwa gate kurudi. Wana daktari ni 500. Sawa, umesema ati room number? Room 24. 24, room number 24. Room number 24.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Wa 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 wa. Ai, kwani nimekuja time ya drama festival? Yes, karibu. Ah, nimekuja kugongewa mayai. Reason being? Hiyo sasa kaulize daktari. Ningekusomea Kenya aliniandikia hapa lakini sasa aliamua kutumia Kiarabu. Aya, lala pale na kuja.
God have mercy upon us.
Kulala tena ama ni juu ya digestion?
Haya, daktari amekwambia mayai moja ama mbili. Wewe gonga mbili. Na kachumbari na kapilipili kwa umbali kama iko.
Hii imeenda.
Jesus.
Owó ló jẹ́ kọ́dà wọn o. They don paint our money lọ́dà. Wọ́n ti pa wèrè lọ́dà. Wọ́n ti pa wèrè, wọ́n ti pa ródà yẹn.
My lord, I wonder.
Yo rada chapo zangu ziko. Sijanunua. Yaani buda mimi nimebaki hapa nikikuangalia rada neo masauto hujanunua chapati. Ama pia unangi kwa giza. Si usikii kwanza nilienda club wangu lakini unuki pombe. Exactly, sijanunua, nimefunua tu hivi kate. Nikakutana na modo wa siari na pombe akaunti kwa mkono. Sema kuzitoka. Ngoja mtumishi wa Mungu kwa club. Buda hapo hakuna Mungu ametumana, huyo ni yeye amejituma. Lakini si labda hata alikuwa na bariki mizinga. Anabariki na amezungukwa na madema hapo wanaimba. Si labda hiyo ndo timu ya kwaya. Kwaya inaimba mapanga leo unasema nini? Unajua kwanza hata alikuwa anaongea kizungu. Usimsikia akiongea kizungu. Ai, si labda ameingiwa na roho. Buda usizoe kujajua tu hivi. Sasa roho inafanya nini kwa klabu? Unajua kwanza wewe unaonanga nika unakuanga possessed. Sasa unamtetea hivyo juu ya nini? Kama unamwekelea huyo mode hata uji akunywangi pombe ndo atakunywa. Yaani siku hizi mlevi lazima akunywe uji ndo mjue anakunywanga pombe. Ya kwani uji hiyo kwanza ndo inakuanga stage 1. Kwanza ile uji ya ndimu ndo inawafunza kukausha uso vizuri. Sikuwa najua na venye shosho yako anakuanga fano uji kumbe ako riaso. Kingo ibuda tusizoeane. Kuna wapi unajaribu kufix shosho yangu muone.
Wakamwacha akiwa paralyzed.
Jirani, mambo? Poa sana, niambie. Nilikuwa naomba unisaidie na pani ya kupika chapo. Hapana, unadhani asijui nitaka kwenda na pani yetu ushago? Ai, jirani, ushago tena. Christmas inakaribia na baba amesema nisijaribu kupeana hadi kani chumvi. Ai, jirani, sasa pani kitu ya kunyimana shua. Shida si pani, shida ni masaa yenye unaomba. Si hata umesikia huko nje kuku zina abductiwa. Ai, jirani, usikuwe hivyo. Mimi hakuna mali naenda hizi kuku. Ama nikuje nipikie hapa. Na jiko ya nani? Ai, jirani, kwani sina jiko? Unataka kuleta stove yako hapo tunyonge na moshi. Sasa jirani, tufanye aje? Na si upike ugali, kwani ni lazima upike chapati? Bro, acha nikwambie, wiki 3 siku 2 nimekuwa nikikula ugali. Hii hata Muluya hawezi, atakufa. Kwani sasa we na wewe ukianza kuhuzunisha, basi tusikizane, utatoa deposit. Deposit azini. Chapati 7 za kwanza ni zangu. Jamani, nisipikie kijiji, yani chapati 3 tu na hiyo chapter nafunga. Ai, ongeza zangu 2 basi upike 5. Ni sawa. Aya, inua hiyo kape tuchukue pana hapo chini.
Yesu!
Na simefika. We, sasa hadi wezi ni pano anawinda. Asanti, wacha nikachangamke. Okumba, ulikumbuka kuleta? Kwani unauza nyumba yangu? Hapana, ni pana naomba, anasema anaenda kupika chapati. Na siapikie huko. Ni 5 tu baba Okumba, unga itoshi. Haina shida, wewe ndio ukuje tutagawana. Ama wacheni tu nitapika ugali. We, tutakosana, ni mimi unajaribu kufanyisha monkey business. Baba Okumba, zile chapati zinaweza toka mingi ni 5, unga itoshi. Sasa Okumba akikula moja wewe kule moja na mimi nikule zenye zimebaki. Jupani yangu shida iko wapi? Wacha tu basi, hata appetite imeenda. Omera itarudi. Pita enda ukuje na unga. Sasa huku ni wapi nilijileta? Na nikuongoja ndio utaelewa kwa nini walisema ngoja ngoja umiza matumbo. We bwana, unaachilia mpishi aende na unajua hata hii mwaka hujaonja mandazi. Ai, si tulikuwa tushasikizana ataniona mbili kando. Okay, alafu mimi nilale njaa na pani yangu. Ai, lakini si baba. Pita, harakisha umfuate, anaweza sahau njia ya kurudi. Yaani tunateseka hapa na njaa na mtu anacheza na opportunity.
Haki ya Mungu ni mambo gani?